Yes, bwana, karibu sana ndani ya The East African Buzz aise, na kusogezea habari kuhusiana na The King Kiba, au sio, mfalme wa Bongo Flava, kuhusiana na ngoma ambayo mpya imetoka ya Tommy Flavour inaitwa NAKUJA, ambapo amefanya featuring na Marioo. Lakini kabla ya yote nikukaribisha usubscribe kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utakuwa umejiweka sambamba kabisa na sisi kwa kupokea video zetu zote ambazo zitakuwa zinatoka hapa hapa katika The East African Buzz, au sio? Tupo na habari kuhusiana na King Kiba, kuhusiana na hii ngoma mpya ambayo ametoa msanii wake kutoka Kings Music Records, namzungumzia Tommy Flavour. Ngoma yake inakuja, ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika charts mbalimbali za muziki, tukizungumzia Boomplay huko YouTube pamoja na sehemu zingine zote katika zile platforms za kustream muziki. Nadhani hii ni moja ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hivi. So Alikiba kabla ya yote aliachia bonge moja la posti kunako Instagram yake ambapo alijaribu kushare na sisi kuhusiana na ukubwa wa project ambayo inakuja ya Tommy Flavour inaitwa NAKUJA, ambayo amemshirikisha Marioo. Na alitujuza kwa ngoma hii ni kali na of course mtaa unahitaji. Na hapa nitakugusia kidogo kuhusiana na King Kiba alichopost kuhusiana na wimbo huo. So kupitia Instagram yake Alikiba aliandika, mwezi wa pili ndo huu umeanza, akawatagi Tommy Flavour pamoja na Marioo. Watu mtaani wanataka mziki mzuri na mimi na bless kesho ngoma mpya yanakuja itoke, mtaufurahi, au sio? Kama tunavyojua boss mwenyewe ndo ambaye huwa anaamua kwamba nini kinatoka nini kinabaki ndani. So hapa amefanya kuibless kutokana na ukubwa wa ngoma hii ambapo ameisikiliza na kuona kwamba ni kali. Of course akaweka hashtags zake pale, hashtag nakuja, hashtag support, supported by King Kiba, lakini pia supported by Kiba, au sio? So hii ni moja ya vitu ambavyo Alikiba amefanya kupitia Instagram yake na kutupa ule mrejesho kwamba ngoma hii ni kali. Of course yeye ndo wa kwanza kuisikiliza kabla ya sisi wengine, na of course ngoma imekuwa ni kali, imefanya vizuri, imefanya poa, na of course katika video yake tumeona Mwijaku pia ametuonyesha maajabu fulani hivi. Ni ngoma ambayo ina storyline nzuri, of course tumepata storyline nzuri kama ambavyo tunajua wengi walikuwa na malalamiko kuhusiana na video za Kings Music kwamba kidogo wanakuwa wanafanya vitu too simple, lakini this time around nadhani wamekuja kivingine, na of course mwaka 2023 walituahidi kwamba watafanya vitu vikubwa, na of course tunaona kwamba wanafanya vitu vikubwa. Of course Alikiba CEO mwenyewe alianza kwa kuonyesha mfano of course, na pia naona vijana wanafuata. So Tommy Flavour ametangulia na ngoma hiyo anakuja akimshirikisha Marioo, JK Tuga na Abdu Kiba atakuja na nini, na pia King mwenyewe atakuja na nini mwaka 2023. Kuna vitu vikubwa sana tuendelee ku expect kutoka Kings Music Records. Niendelee kukaribisha Times hapa kuhusiana na The East African Buzz. Bwana, gusa subscribe button ya maneno mekundu hapo chini, kisha uta like, uta comment na kushare. Tupe mawazo yako juu ya ngoma hii inakuja. Thank you so much.